Sasa sisi tumfufue tumpeleke kwao.
Mpeleke kwao.
Ai,
Anataka kuzikwa kwao kwa boma yao.
Jehova Mungu wangu.
Mungu wangu, sasa mimi hizi ni shida gani mimi sasa nimepitia nimeanza.
Si wewe tu, sasa si wewe ni leo, mimi inaweza kuwa ni mimi kesho. Mimi hata sitaki kufikiria hizi maneno. Juu na hata hapa nasikia roho inatetemeka kidogo ikistuka stuka.
Yes, hello, hello beautiful people. Once again Mankolo mwenyewe hapa, nashukuru Mungu for this particular time. Yeah. Vitu zinafanyika kwa hii dunia zingine hata zingine zinanishangazanga tu. Siwezi amini kitu imenifanyikia leo, but I'm now well, I'm okay. Thank God hata tujafika mbali. Tukakutana na mgeni hapa, I don't know her. Akinyi ameniambia anamjua.
Namjua.
Ameniambia alikuwa anatafuta Kolo na Akinyi. Fortunately we thank God, kumbe ni mtu mwenye Akinyi anajua. Na mi sijui tuna deal na demon ama tuna deal na juu huyo mzee kama ni anko yangu, lakini is just reacting like a abnormal person.
Nitakubaliana tu na wewe juu visanga ndio.
Before tuendelee, acha nipatie Akinyi ndio tu introduce mgeni wetu atuambie who she is. Yeah.
Asante sana my cousin na viewers wetu, nawashukuru sana. Mungu aendelee kuwaongoza, kuwaonekania in everything you do. Naomba his hand of victory be upon you guys. Tunawapenda sana. Kusema kweli, kisanga yenye imehappen leo haijanifurahisha at all.
Mimi naamka asubuhi
Imagine. Pole sana kwa hiyo hali.
I wonder. Yes, ulikuwa unafurahia.
Sikuwa nafurahia, nilikuwa nakuonea huruma, ni venye tu na imagine venye kumeenda, yani venye unaniambia ni kubwa hivyo. Si, kwa, yani wacha tu ninyamaze, but huyu ni Doris hapa. Tulijuana na yeye tuko shule, but yeye alikuwa nyuma yangu, nilikuwa mbele yake. Tulijuana naye hapa, hata nimeshangaa kwani anajua kwetu. Kabla sijaongea sana, wacha ajitambulishe. Karibu Doris.
Hey, hello guys. Naitwa Doris. Mimi nimekuja hata nimeshangaa ati nimefika kwa boma ya kina Akinyi. Nilitumwa hapa sikujua nakuja kwao. Sasa kuja nimeshtuka ati ni yeye. Tulikuwa tunasoma na yeye. But yeye alikuwa mbele yangu. Tulikuwa tunasoma na msichana anaitwa Sofia na ni yeye amefanya nikakuja hapa. Alinikujia kwa ndoto usiku. Akaniambia nikuje kwa boma ya kina Akinyi.
Umesoma na Sofia?
Baba yake alikuwa daktari, alikuwa rafiki yangu sana. Tumesoma na yeye.
Mlikutana na Sofia wapi?
Tulikutania shuleni.
Hiyo yenye nimekutuma mpatana naye wapi?
Amenikujia kwa ndoto.
Kwa ndoto.
We,
Usiku.
uliota? Akakwambia ukuje kwetu.
Akaniambia mimi kama mimi ndio nilikuwa rafiki yake wa karibu, sasa anataka kunituma kwenye alizikwa. Amezikwa kwenye hakuwa anafaa kuzikwa. Sasa anataka hao watu wamfufue, waende wamzike kwao.
Na mlikuwa huko kwao, mlikuwa mnajua alikufa.
Kwao ni wapi? Kwao ni wapi?
Kwao ni Oyugis.
Oyugis.
Oh.
Kumbe hata si mbali.
Si
Ni hapa karibu.
Hata nilikuwa nadhani ni mbali.
mbali na hapa. Si mbali, hapo kona tu.
Pale kona. Si ni hapa tu karibu. Ni 2 kilometers ama ni 2 drive?
2 hours drive.
Sijui.
Oh, 2 hours drive.
2 hours drive.
Hapa tu karibu.
Hapa karibu tu.
Jesus. Sasa akasema anje.
Sasa sisi hii muda yote tumekuwa tukijua ati alitoroka nyumbani venye baba yake alikufa. Baba yake alikufa na accident. Sasa sisi tumekuwa
Babake hajakufa. Hata si ametutokelezea babake yako.
Baba yake ako hai.
yuko. Sisi tumekuwa tukijua baba yake alikufa na accident. Ndio ilifanya atoroke nyumbani.
Wa? Sasa ushago kwe kwao kwenyu sasa ndio wanasema baba yake alikufa na accident, mkamzika.
Tukamzika.
Pia nyinyi mlizika. Huko pia nyinyi mlizika mtu. Na nyinyi sasa walizika. Sasa nyinyi mlizika nani?
We?
Nyinyi pia mlizika.
Sisi tuliambiwa baba yake amekufa na alikufa na accident.
Mkazika.
Tukazika. Sasa tulizika tukijua tunazika baba
We?
Najua kinyi mimi nachoka na hizi vitu.
yake.
Tena mimi niende huko tena mtu mwingine tena afufuke huko tena aanze kuniambia tena nimpeleke kwao.
Ama ndio nashangaa pia huko.
Huko pia nyinyi mlizika mtu.
Tulizika mtu.
Ai, mimi hapana bana, mimi sitaki hizi vitu bana.
Yani paka nasikia Kolo, nasikia ni kama roho yangu inatetemeka, ni kama inataka kutoka nje.
Mimi nimechoka na hizi vitu. Sasa pia huko kwenye pia mlizika mtu mwingine mwenye hamjui.
Wa? Roho yangu inataka kutoka nje. Mimi nitafanya aje? Kumaanisha hata huko tutaenda kufufua huyo ama.
Mimi sifufui mtu mwingine sasa. We hapana.
Ai.
Sasa hizi ni vitu gani tena mnakuja?
Sasa
Pia nyinyi mlizika.
Sisi huko story yenye iko ni baba yake alikufa na accident na akatolewa mochari na tukazika.
Na sasa Sofia naye anakukujia aje?
Hii muda yote tumekuwa tukijua baba yake alikufa, ndio maana yeye alitoroka. Sasa kumbe yeye alikufa na nini amezikwa mahali hafai kuzikwa.
Sofia alitoroka. Wa.
Ndio anataka afufuliwe na anasema msipomfufua hiyo yenye mnaona ni kidogo. Yenye anakuja kufanya ni kubwa sana.
Wa.
Amekuambia hadi vitu anafanya. Wewe unajua huko rafiki yako alinifanyia nini?
Sijui.
Wewe rafiki yako
Lakini ameniambia ameanza kuwatesa na bado hamjateseka ya kutosha.
mimi sitaki hizo mateso.
Hey, Jesus oh.
Anawezaje akia mtu bolingo kubwa?
Jesus, ndio sababu hata ninasikia roho yangu ni kama inataka kunini. Hey,
We hapana. We si huyu kesho unatupeleka huko kwao.
utatupeleka kwao. Mimi sitaki kuumia. Wewe umeona brother yangu ameteswa.
Watu wa kwao wanajua wako.
Wanajua ako, hawajui alikufa.
Na hizi
Na
Wanajua alitoroka nyumbani.
miaka zote
alikwambia uambie.
Amenituma tu huku.
huku kwetu.
Hajaenda kuambia uambie watu wa kwao.
Hajaniambia niende kwao.
Ai, sasa hapa Collins tuko na kibarua ya kufanya.
Anataka mfufue kwenye mlimzika.
Hey, Collins, tuko na kibarua ya kufanya.
Anasikia anasumbuka hapo penye.
Kumaanisha si hivyo rahisi venye tulikuwa tunafikiria ni rahisi.
Sasa babako pia amekataa.
Sasa hii wewe umetestiwa kidogo, umerudishiwa sasa.
Kutestiwa hiyo ni kutestiwa kidogo, hiyo ni kutestiwa kidogo.
So umetestiwa kidogo.
Kutestiwa kidogo gani?
Ai, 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 Kolo, mimi nasikia hapa ni kama ninaumia hapo kidogo. Sasa tutafanya aje Kolo? Na unaona venye kumeharibika. Si huko walizika.
Chenye mtafanya ni kumfufua tu. Hiyo ndio kazi yenye nyinyi mko nayo.
Hajatuambia sisi, mwenye amemwambia afufue ni baba ya huyu.
Mwenye alimzika.
Na amekataa.
Sasa huyo baba yako ndio mnafaa muongee naye.
Alafu sisi tubebe tupeleke.
Juu akikataa kumfufua mtakuwa na shida sana.
Hai, Yesu.
Hiyo tu ndio ameanza.
Yesu, sasa sisi tutaanzia wapi kwa?
Kwani rafiki yako alikuwa hivyo akiwa uhai?
Alikuanga na masira hivi.
Hapana, alikuwa mtu mpole sana, lakini sasa unajua amezikwa kwenye hafai kuzikwa. Anataka aende kwao.
Sasa hizo years zote ni 7 years ama ni how many years?
Kitu kama hiyo hadi inaenda 8, inaenda.
Mlizika hapo mtu wa how many years nyinyi? 7 years.
Hiyo kitu ilikuwa ni kama 8, inaelekea 8 years, lakini almost 8.
Sasa 8 years leo anakuja kupatia tu bolingo. Kwani yeye
Sasa na yeye naye mbona asiende kuambia watu ama wewe jueni ulikuwa rafiki yake wakati.
Juu mimi nilikuwa rafiki yake wa karibu.
Sasa sisi tumfufue tumpeleke kwao.
Sisi mpeleke kwao.
Ai.
Anataka kuzikwa kwao kwa boma yao.
Jehova Mungu wangu.
Mungu wangu, sasa mimi hizi ni shida gani mimi sasa nimepitia nimeanza.
Si wewe tu, sasa si wewe ni leo, mimi inaweza kuwa ni mimi kesho. Mimi hata sitaki kufikiria hizi maneno. Juu na hata hapa nasikia roho inatetemeka kidogo ikistuka stuka. Inataka kuchomoka nje. Ai bwana Kolo, tufanye aje?
Wewe si mimi nimesikia. Kesho tutakutafuta utupeleke kwa.
Na wewe rafiki yangu Doris, si uongeleshe huyo Sofia, umwambie asamee sisi juu wewe unanijua, enda unitetee, ututetee tu haki. Enda ututetee.
Sasa mimi nitawatetea aje?
Kwanza umwambie asiniguze mimi juu mimi kusema ukweli mimi mambo za babangu ni babangu ndiye alifanya, asiniguze.
Sasa ninyi mtaongea na baba yako. Hapo ninyi mtakalisha baba yenu chini muongeleshe juu sasa mkikataa, akikataa nyinyi wenyewe mtajua.
Lakini si umesema wewe ni rafiki yake, mlikuwa hivi karibu. Si rafiki yake unaweza tetea mara, unaweza kutetea juu mimi nilikuwa kwa rafiki yako.
Sasa mimi amenituma tu, sijui kama atanikujia tena kuniambia mambo ingine. Akikuja tena aniongeleshe, na sasa ananikujia kwa ndoto, nitaongea naye kwa ndoto aje?
Jesus, so unaweza jaribu tu ama
Kwa ndoto. Aje.
Kwa ndoto nitaongea aje na yeye?
so unajaribu tu nawaambia Sofia wewe ulienda na sasa hii.
Kwa ndoto.
Mimi sikuwa najua alienda.
Oh.
Sikuwa najua alienda. Hii muda yote tunakaa tukijua yeye alitoroka kutoka kwao.
This is very very serious.
Sawa Dorothy, sisi tumekusikia. Sasa kaa pia nyinyi mlienda na kielele mshazika mtu huko. Sasa pia mimi ndakuja
Ni watu wao, mimi nilienda tu matanga, niliitwa tu baba ya Sofia amekufa. Sasa mimi nilienda tu kuzika baba ya rafiki yangu, sikujua.
Wa. Mimi sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Sijui nianzie hapa nimalizie hapa karibu na Kolo.
songa mimi karibu na mimi, malize karibu na mimi.
Nitamalizia wapi mimi Collins?
Sijui.
Kusema tu kweli, this is too much for us.
Maliza na huko rafiki ya Sophie.
Tafadhali Doris, enda tu tutetee. Enda uambie huyu asi
Ongeeni na baba yenu. Baba yenu ndio mwenye makosa. Juu mtu mwenye alizika kwa hiyo shamba si mtu wake.
wewe unajua Kisanga.
Alizika mtu hafai kuzika. Na akitoa mochari hakujua ana nini? Hakuangalia mwili.
Alisema aliangalia kila kitu.
Yeye amezika brother yake, atasema amezika brother yake.
Amezika brother yake na anasema tu ni.
Brother yake amegeuka aje kuwa msichana.
Alisema aliona vizuri.
Anavutanga bangi?
Uliza huyu kama
Wewe msianze hizo sasa.
Hapana, nikuuliza tu.
tumeuliza tu, mimi nimeuliza tu kwani mangeni
Juu sasa mtu utaenda aje kutoa mtu mochari, unakuja unazika, unasema umezika mwanaume na ni mwanamke.
Ai.
Hakuona hata huyu ni mdogo msichana.
Baba yangu avutangi bangi, kitu yenye najua alikunywa soda, sijui hiyo soda ilikuwa imewekwa nini. Alisema ilikuwa soda ya Crest.
tuna waste time hapa. Sasa sisi tumesikia, tutafanya venye inafaa na tutaitimiza. Akikuja kwa ndoto mwambie hivyo. Sijui utaongea na yeye aje.
Wewe ujaribu tu venye utamuongelesha kwa hiyo ndoto. Umwambie tumesikia ripoti lakini atuhurumie mimi na Kolo. Sisi asituguze, maybe aguze baba mdogo huko, si ndio?
Nyie tuende. Tuende.
Lakini wewe kuwa na furaha imerudi. Na mbona unakasirika kasirika na ishara?